Hujambo mtazamaji, leo tutakuwa tunajadili kwa nini tunatakiwa kufunga na kuomba. Tunaposema kuhusu maombi, maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na mtu au mtu na Mungu. Kuna aina mbili za maombi ambazo ni maombi ya kawaida na mbili, maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kawaida. Haya ni maombi ambayo mtu anaweza kufanya bila kufunga. Haya huitwa maombi ya kawaida. Maombi ya kufunga na kuomba. Haya ni maombi ya kutoa gharama ili kufikia kiwango cha hitaji. Si rahisi, lazima ujitoe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amesema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Utapata mambo haya katika Mathayo 17:21 ambayo inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa nini tunatakiwa kufunga na kuomba? Jambo la kwanza, maombi ni uchaguzi wa Mungu wa kuzuia nguvu za giza na kazi zake. Unaweza kusoma hii katika Mathayo 6:13 na Waefeso 6 mstari wa 12 hadi 18. Jambo la pili, maombi hutupatia msaada wa Mungu kila wakati katika hali zote. Tunaweza kupata haya katika Zaburi 3 mstari wa 3 hadi wa 4 na pia Zaburi 33 mstari wa 4 hadi 6. Jambo la tatu, maombi huondoa vikwazo au vipingamizi. Tunaweza kusoma katika Marko 11 mstari wa 23 hadi 24. Jambo la nne, maombi ni njia ya kupata amani na tunapokabiliwa na hila za kukatishwa tamaa sana sana za dunia. Unaweza pia kusoma haya katika Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi wa 7. Jambo la tano, maombi hugeuza mioyo yetu na pia ya watu wengine. Unaweza kusoma haya pia katika Nehemia 2 mstari wa 4 hadi wa 8. Jambo la sita, maombi ni njia ya uponyaji wa kimwili na kiroho. Unaweza pata haya katika Yakobo 5 mstari wa 14 hadi 15. Jambo la mwisho la saba, maombi huachilia msukumo wa nguvu za kiroho katika utumishi. Mpenzi mtazamaji, hizo ni sababu zinazofanya kuwa na maombi ya kufunga. Asante kwa kutazama video hii. Subscribe katika channel yangu ili kupata video zaidi za sala, video za nyimbo na video tofauti tofauti za dini hasa yetu ya Katoliki ambazo zitakusaidia katika kiroho. Tumtukuze Mungu, tumsifu Mungu, tumsali Mungu kwa sababu yeye ndiye katupa kila kitu hapa duniani, na tutumie teknolojia kumtukuza Mungu na kusambaza ujumbe wa Mungu. Asante sana.